Tukiendelea na maudhui yetu ya alama za mtu mwema au aliyomaliza vizuri katika maisha yake. Leo tunaondokea ukurasa wa 101, suala la 14, arabia ashar. Anasema man taradda min ruusi aljibali, yule aliyeporomoka kutoka kwenye kilele cha milima akaanguka chini. Arabia ashara man taradda min ruusi aljibali, yule aliyeporomoka na kuanguka kutoka juu ya kilima, juu ya kilele cha mlima. Anasema an Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu qal, kutoka Abdullah ibn Mas'ud Allah mradhi amesema, inna man yataradda min ruusi aljibal, hakika yule ambaye atakayeporomoka kuanguka akitoka kwenye kilele cha milima, wataakuluhu sibau, na akaliwa na wanyama wakali, wayaghraqu fil bihari, na akazama katika bahari, la shahidun inda Allahi, huyu ni miongoni mwa mashahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. An Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu qal inna man yataradda min ru'usi aljibali, hakika yule ambaye anayeporomoka au kuanguka kutoka kwenye vilele vya milima, wataakuluhu sibau, na akaliwa na wanyama wakali, wayaghraqu fil bihari, na akazama katika bahari, la shahidun, huyu ni shahidi inda Allahi subhanahu wa ta'ala, mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hadithi hiyo ni sahihi, akhrajahu Abdurrazzaq fi al-Musannaf, kitabu al-Jihad, babu fi shahada, mawqufan bisnad, wa Tabrani fi Mujami, qala al-Hafidh fi al-Fath isnadu sahih, wa akhrajahu Sa'id bin Mansur fi sunanihi. Anayeanguka kutoka juu ya kilele cha mlima, kwenye vilele huko akaja chini, basi huyo ni miongoni mwa mashahidi. Anasema qultu, na nikasema, na mimi nasema, mwandishi wa kitabu chetu Abu Amar Mahmud al-Misri, wa dhalika liman mata ala tauhidi, hilo si kila atakayekufa katika hali hiyo, bali yule ambaye amekufa hali ya kuwa anampwekesha Allah tabaraka wa taala, sio mshirikina. Wa amma man mata ala shirki, ama yote atakayekufa hali ya kuwa ni mshirikina, fala yakunu shahidan, hataweza kuwa shahidi, wala yarzuquhu Allahu ni'mata shahada, wala Allah tabaraka wa taala hawezi kumruzuku neema ya kufa shahidi. Qultu, nami nasema, angalizo katika kipengele hichi, wadhalika liman mata ala tauhidi, na hiyo ya kufa shahidi akiporomoka juu ya vilele vya mlima kuja chini ni kwa yule ambaye amekufa hali ya kuwa anampwekesha Allah tabaraka wa taala. Amma man mata ala shirki, ama yule atakayekufa hali ya kuwa ni mshirikina, fala yakunu shahidan, huyo hataweza kuwa shahidi. Wala yarzuquhu Allahu ni'mata shahada, wala Allah tabaraka wa taala hawezi kumruzuku neema ya ushahidi, ya kuwa shahidi. Amekufa hali ya kuwa ni shahidi. Kwa hiyo mtu kuanguka juu ya vilele vya mlima akaja chini, kama ni mcha Mungu, kwa maana ni mtu ambaye ameondoka duniani si mshirikina, basi huyo atakuwa amepata alama njema ya kufa kwake. Hiyo ni miongoni mwa dalili kwamba amekufa vizuri, ameridhiwa na Allah tabaraka wa taala.
Lakini sharti asiwe mshirikina wakati anakutwa na janga hilo au mtihani huo. Alkhamisatu ashara, na alama ya 15, almurabitu fi sabilillahi, yule ambaye aliyejifunga kwa ajili ya njia ya Allah tabaraka wa taala. Almurabitu fi sabilillahi, aliyejitolea kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Natambua ya kwamba neno ribat, toka neno ribatu ni mkanda, hizam kwa lugha nyingine. Kwa hiyo rabata ni kufunga. Kwa wanaposema almurabit, amejitolea katika njia ya Allah tabaraka wa taala kwa kheri yote yeye anakuwa akifanya. Sawa, ametenga siku yake kwa ajili ya Allah, ametoka kufanya kazi ya kusomesha, kufanya kazi ya kulingania na kufanya kazi ya huduma za kijamii, kajitoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Basi mtu huyo iwapo yatatokezea mauti akiwa katika hali hiyo, basi atakuwa amepata alama ya kufa vyema. Anasema liqaulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kwa tamko lake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema, ribatu yaumun wa lailatun, kujitolea mtu siku moja, yani mchana mmoja au siku moja. Arribatu yaumun wa lailatun, kujitolea siku mchana mmoja au siku moja, khairun min siyami shahrin wa qiyamihi, ni bora kuliko mtu atakayefunga mwezi mzima na akasimama kufanya ibada mwezi mzima. Atakajitolea kwa Allah siku moja, kwa maana mchana mmoja au siku moja akajitolea kwa ajili yake Allah, basi huyu anakuwa ni bora zaidi kuliko yule ambaye atakaazimia kufunga mwezi mzima au ibada katika mwezi mzima, sababu usiku katika muda mwezi mzima. Wa in mata, na iwapo atakufa, jara alayhi amaluhu alladhi kana ya'maluhu. Wa in mata, na kama atakufa, jara alayhi amaluhu, huyu mtu itakuwa ikiendelea amali yake alladhi ambayo kana yaamalu, alikuwa akiifanya. Wa ujri alayhi, na atakuwa akilipwa rizquhu, riziki yake. Wa amina alfitana, na atakuwa amepata amani na mitihani au fitna. Anasema arribatu yaumun wa lailatun, kujitolea, kujifunga kwa ajili ya Allah mchana mmoja usiku mmoja, khairun min siyami shahrin wa qiyami, ni bora kuliko anayesimama akafunga mwezi mzima au akafanya ibada usiku mwezi mzima. Wa in mata, na iwapo atakufa mtu huyo, jara alaihi amaluhu, amali yake hiyo alikuwa akifanya itakuwa ni yenye kuendelea, alladhi ambayo kana yaamalu, alikuwa akifanya. Wa ujri alaihi rizquhu, na kwake yeye itaendelea kuwepo riziki yake. Wa amina alfitana, na atapata amani na fitna. Ukisikia mtu amina alfitana, maana yake akifa, masuala ya mazingira ya kuulizwa ndani ya kaburi hayanayo tena, yeye amepata amani katika hilo, hakuna tena mazingira kwake yeye, amekufa alikuwa shahidi. Walikauli sallallahu alaihi wa alihi wasallama, pia kwa tamko lake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kullu mayyitin yukhtamu ala amalihi, kila maiti anapokufa basi huhitimishwa kwa tendo lake lile, baada ya kufa tu basi hakuna kinachoingia tena. Kila maiti, kila anayekufa yukhtamu ala amalihi, ile amali yake aliyomalizia mwisho basi ndio ishafungwa, thawabu ndio zimeishia hapo. Illa alladhi, isipokuwa yule ambaye mata murabitan fi sabilillahi, amekufa aliyakuwa akijitolea katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu yunamma lahu amaluhu, yeye mtu huyo ile amali yake itakuwa ni yenye kuendelezwa, Inaendelezwa kupewa ujira au malipo ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Wa ya'manu fitnatal qabri, na atapata amani na fitna za kaburi. Kullu mayitin yukhtamu ala amalihi, kila maiti atahitimishwa kwa amali yake. Illa alladhi, isipokuwa yule ambaye mata murabitan, amekufa hali ya kuwa amejitolea kwa ajili ya Allah katika njia yake Allah tabaraka wa taala. Fa innahu yunamma lahu amaluhu, huyo amali yake hiyo itakuwa ikiendelezwa kwa kulipwa ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Wa ya'manu fitnatal qabri, na huyu atapata amani na fitna za kaburi. Anayefanya haya katenga siku yake, katenga muda wake, saa moja, masaa mawili, kajifunga kwamba hapa mimi nafanya jambo hili tu hivi sasa kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala. Basi mtu aina hii hataki ondoka duniani, amali ile inakuwa ni endelevu kimalipo, ni sadaka tujari kwake yeye, na Allah atamwepishia na fitna za kaburi. Alhadith sahihun rawahu Abu Daudi kitabu al-Jihadi wa Tirmidhi kitabu Fadail al-Jihadi wa sahahu al-Alama Albani fi al-Mishkat. Hadithi nambari hiyo. Kwa hiyo Imam Tirmidhi ameweka mlango maalum fadhlul jihadi, fadhila za jihadi. Mtu alijitolea kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, halafu akafariki, amali yake hiyo inakuwa ni endelevu kimalipo, na huyo ataepushwa na adhabu za kaburi. Na mtu anayekufa hivyo amepata alama njema, kafa vizuri. Asadisu ashara, alama ya 16, man qama ila imamin jairin, yule alisimama kwa ajili ya yule kiongozi alikuwa kiongozi dhalimu. Fa amarahu bilmarufi, akamwamrisha mema kiongozi yule, wanahahu anil munkari, na akamkataza maovu ambayo yako upande wake. Faqatalahu, huyo kiongozi huyo kibri kampanda, akamuua huyo bwana. Asadisu ashara, alama ya 16, man qama ila imamin jairin, atakayesimama kwenda kwa kiongozi aliyekuwa dhalimu, fa amarahu bil ma'rufi, yeye akamwamrisha mema. Alipoambiwa Allah alipomwambia Musa na ndugu yake Haruna, idhhaba ila firauna faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Tunafundishwa namna ya kuongea na viongozi hasa watawala, si sawa na kuongea na mtu wa kawaida au mtu wa chini. Unapoongea na mtawala, basi angalia unaongea na mtu gani, lugha yako iweje. Allah anamwambia Musa na Firauna, Musa na Haruna ndugu yake, wakati utawala umeshikwa na Firauna na ni mtu aliyekuwa kajiimarisha, wa Firauna dhil autadi, mwenye majeshi, amejiandaa na amekuwa na dhulma kwa muda mrefu, tangu Musa hajazaliwa mpaka Musa anazaliwa, amekuwa Musa na yeye ndo akawa mlezi katika walezi wa Musa. Mwisho wa Musa anapewa utume na Allah tabaraka wa taala, anamwambia Musa, Allah anamwambia Musa, idhhaba, yani yeye na mwenzake Haruna, idhhaba ila firauna, nendeni haraka kwa Firauna, faqula lahu, nyote ongeeni kwa lugha moja, mwambieni huyo Firauna qawlan layyina, kauli laini, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Mawili anaweza kupatikana, moja katika mawili, ima ataacha hiyo dhulma anaifanya, na kama hakuacha basi atapata kujiwaidhi mwenyewe, makali yatapunguzwa. Yani kama hakuacha basi itapatikana 50% ya anayofanya kupungua, na ni hatua hiyo. Kwa fanyeni hivi. Kwa hivyo na huyu atakayesimama hapa kwenda kumlingania kiongozi ambaye anafanya dhulma, basi miongoni mwa uslubu wa kuongea naye Asifike kwa kiongozi moja kwa moja akawa na lugha kali kwake, awe na lugha laini, kauli laini sana ya kuweza kumfanya aelewe na afahamu ili arudi kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa yoyote yule atakayesimama kwa kiongozi kama huyo, fa amara bil ma'rufi, akamwamrisha kufanya khairi, wanahahu anil munkari, akamzuia asifanye maovu, faqatalahu. Sasa kiongozi akamuua huyo bwana huyo, basi amekufa shahidi na amepata alama nzuri ya kuondoka kwake. Kapata wapi? Anasemayo qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, amesema mjumbe wa Allah, rehma na amani zimshukie juu yake, sayyidu shuhada, katika mashahidi wote, bwana wa mashahidi ni Hamzatu ibn al-Abd al-Muttalib. Sayyidu shuhada, bwana wa mashahidi wote, Hamzatu ibn Abdul Muttalib, ni Hamza ibn Abdul Muttalib. Wa rajulun, na mtu mwingine, na rajulun, mtu mmoja, qama ila imamin jairin, na mtu aliyesimama kwenda kwa kiongozi aliyekuwa dhalimu, fa amarahu, akamwamrisha afanya kheri, wanahahu, akamkataza kufanya maovu, faqatalahu, kiongozi akaweza kumuua, naye ni miongoni mwa mashahidi, naye ni miongoni mwa mashahidi. Hadithi hiyo kharajahu al-Hakimu wa qala sahihu al-isnadi wa sahahu al-Alama Albani fi silsilati sahiha nambari 374. Imam Albani anasema hadithi ni sahihi katika kitabu chake ambacho amekiita ni mfululizo wa hadithi sahihi, nambari yake ni hiyo 374. Fursa hiyo Allah akupa taufiki, basi ukaweza kufanya kazi kama hiyo, ikatokezea kiongozi mwenyewe simuelewa akakuua, basi miongoni mwa dalili hizo. Amma sabi'atu ashara, alama ya 17, almautu ala amalin salihin, mtu kufa hali ya kuwa amehitimisha fanya jambo zuri, kafanya jambo la kheri zuri, halafu akafariki. Kwa hiyo ukiona hapa kuna ribat au murabit, aliyejitolea katika njia ya Allah, hasa katika masuala ya jihadi, katoka kaacha familia, katoka kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, akalingania huko Allah akamfisha, basi amali yake kwanza ni endelevu kule kimalipo, lakini anakuwa ni shahidi na anaepushwa na adhabu za kaburi. Huyu tunayemzungumza sasa hivi amekufa, lakini hitimisho lake ni jambo jema. Amali aliyofanya mwisho ilikuwa ni ya kheri. Kwa hiyo kwa amali ile pengine akapata maradhi, hakufanya jambo lingine lolote, akaja akafariki, hata kama atakaa miezi miaka, lakini amepata maradhi hafanyi lolote, akaja akafa kwa hitimisho ya jambo zuri kwa kifanya, basi huyu naye anakuwa ni miongoni mwa watu waliopata mwisho mwema katika maisha yao. Anasema qala sallallahu alaihi wa alihi wasallama, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, man khutima lahu bisiyami yawmin dakhala aljanna, yule ambaye atahitimishwa na Allah, atawezeshwa na Allah kwa kufunga, halafu ikawa kafunga na akafa baada ya kumaliza funga yake, au asimalize akiwa ndani ya funga akafariki, basi iwe funga hii ya fardhi, iwe funga hii ya sunna, lakini amefunga alafu akahitimisha kwa amali ile akafariki, huyo dakhala aljanna, ameingia peponi. Bisiyami yaumin, kwa funga ya siku. Kwa hiyo wewe yawezekana umefunga magharibi ukafungua, unakwenda zako saa 2 saa 3 unapumzika, ikawa ndo kufa kifo chako, kafariki. Au yule alifunga kaftari magharibi isha akafariki, yumo kapata mwisho mwema huyo, pepo ni yake, Allah shambariki huyo. Lakini huipate tu kama wewe mtu sie katika ardhi hii, lazima una tauhidi ya kweli na wala si mshirikina. Waqala sallallahu alaihi wa alihi wasallama, akasema tena mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, man tasaddaka bisadaqatin, yeyote atakayetoa sadaka ya aina yote, Ibtighaa wajhi llahi, ametoa kwa sababu ya kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Khutima lahu biha, sadaka hiyo ndo alihitimishwa nayo. Dakhala aljanna, huyo mtu ameingia peponi. Katoa sadaka, ikawa mauti yake baada ya sadaka ile anatoa akafariki, basi mtu huyo ameingia peponi. Hiyo ni kauli ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pia tukiacha hadithi hiyo ambayo akhrajahu Ahmad wal Bayhaqi wal Haythami, rijalu sahih. Al-Alama Albani anasema fi Sahih al-Jami fi Sahih Targhib wa Tarhib, hadithi 985, hadithi ni sahihi. Hadithi nyingine sasa ambayo hadithi Anas anaizungumza, lakini msimuliaji ni Tirmidhi, Ahmad, Sahawa al-Alama Albani fi jamii sahih 3005. Mtume anasema idha arada Allahu bi'abdin khairan ista'malahu, Allah tabaraka wa taala anapo mkusudia mja kheri, bas istamalahu, Allah yastamiluhu. Maswahaba ilibidi wajiulize kwanza, neno istamalahu ni neno tata lenye maana zaidi ya moja, lakini huku Allah akimkusudia mja wake kheri istamalahu, na neno istamala katika lugha ya kawaida wakati mwingine hutumika kwa maana mbaya, sio kwa nzuri.